Sasa twende kwenye By Risk Motoren Work. The BMW.
Ndo maana yake hiyo.
Ehe.
Sasa basi ngoja kama ni hivyo, mimi naomba nikae.
Now, I will choose it for you, my friend. Huku huku, huku, come sit back left.
Hisi ina hii hapa. Ina keyless entry.
Karibu kwenye ulimwengu wa utajiri.
Okay, sasa kwanza unaona BMW wana biti kinoma mwanangu. Gari yetu nimeingia nayo kwanza nakuta siti nyeupe.
Ah, afu leather.
Huku sikutishiana huku mwanangu.
Aha.
Kwa kwamba afu na sunroof nini?
Yaani utapata kila kitu. Kuna hadi chupa, kuna maji ya baridi hapo nikukabidhi.
Maji baridi hapo. Naona kuna AC vents ziko hapa. Nikwambie kitu. Hebu ngoja tuone inaendeje kwanza. I'm curious.
Ah.
Sawa bwana.
Karibuni jamani. Sasa yeah, kuna kama compare tofauti ya ile na hii, this is more luxury, it's more fitable, yani una fit vizuri, yani headroom sawa ndio iko ndogo, but it's more of a premium version ya compact SUV.
Kwa mwanangu ina mpaka kwa nyuma.
Premium version sawa. Kuna all sasa
Na angalia sasa, hii ndio mambo ambayo tunakataa kwenye BMW quality, angalia. Hii inafunga ifungi sasa, mambo gani sasa? Ushafeli bro, kuna point ishapungua hapo. Tuendelee. Ila nafurahi kuona kuna vents huku nyuma kwa nakula kipupwe nini fresh.
Kuna kipupwe nini fresh, una control digital cluster kutumia hii hapa, sio mambo ya unagusagusa humu humu sana, no. Yeah.
Sasa ndio mambo ambayo yanakuja kuzingua watu wanza.
So, nakuja navigation, in the back, una telephone, kuna namba za simu zinakuwa saved humu, connect na Bluetooth though. Inachukua namba zangu zote nini, BMW service hadi V confirmation napata hapa hapa yani. Umeona, kama nikija kusema okay, niko status ya gari yangu, tairi zinapimwa zote, engine oil level and everything is measured, everything.
Bro, hadi inamisha hadi engine oil.
Engine oil nikifanya service actually na kuja hapa naipima, sio unaanza kuchomeka ma dipstick au subiri itulie ndio uchome. Unakuja hapo na cheki flat
Ama tunaachia Mitsubishi.
tunacha Mitsubishi huku una check hadi tires nini, tire pressure zote yani, umeona some
Okay.
next level thing yani. Okay, sasa nilivyokuambia kwamba tukianza safari side mirrors zinashuka chini kidogo kwa ajili ya kunyonyesha kwamba kwa chini kwenye reversing. Siogopi kwa sababu najua nikiwa nakaribia gari alarm italia, umeona ukidetect hapo
Hiyo sensor.
sensor ya
Za reverse. Kwa ukiona urudi nyuma ile parking sensor ina beep, inakupa beep, si ndio?
ina beeping ya inakuwa beeping. So
Okay.
yeah, let's start moving.
Oh.
So kama nilivyowaambia kwanza, hii gari imeongezewa sababu since ya shifting ya engine zile kutoka inline 6 ambayo it's more of fuel consumption, it's a big engine unaona, 6 cylinders, ikapata hii hapa inline 4 with a turbocharge. Ikaongezewa feature moja ambayo inaitwa Eco Pro, which sababu nikiangalia mafuta yangu madogo, so I think I'll just engage it kwa sasa hivi. Unakuja tu hapa unashuka. Sasa ukija kuangalia kwenye dashboard huko inakuonyesha the features kwenye dashboard huko, umeona nitumie comfort, sport au sport plus. Sasa sport plus ndo inatoa traction control, inazima dynamic traction zote and everything stand off, the car is loose. Umeona yani gari inakuwa wewe tu yani, hata pop sounds huko unaweza ukazisikia, umeona hii ina change faster. Hii inatumia sport plus hapa, umeona hata unavyosema
Ukiweka kwenye sport inakuwa iko more sharp.
yeah,
Unaona hata acceleration yake ni kubwa.
change around, lakini ukisema unapunguza speed tu, you go back to comfort eco.
Bas, kibati nilikuwa naminya kibati kama vile vile, cheki gia ishabadilika, gia imebadilika, yani cheka gia juu kabisa ni sasa hivi yani.
Gari inabadilika.
Umeona, it's something very economic kwenye gari kama hizi.
Kwa unachotaka kuniambia ni kuiendesha BMW kwenye sport mode au kwenye sport whatever, sport plus tumesema, ni kama kuoa mwanamke wa mjini, alafu kuendesha gari, kuendesha BMW kwenye Eco Pro ni kama kwenda kuoa mwanamke wa kijijini.
Yeah,
Is that what you're trying to tell me?
vijijini, yeah. Yeah.
Okay. Na make sense zaidi sasa.
Ambao akija anakuogesha nini, unagusa maji ya karafuu sijui nini, people do that.
Kwa hao ni wanawake wa Tanga actually.
Wanawake wa Tanga ndio kwa hivyo.
Yes. Kwa unataka kusema wanawake wa Tanga hapo kama BMW au?
Perfect. Ukipata light skin hivi kama hivi gari hivi inavyong'aa, imeisha hiyo.
Lakini sasa BMW zinasifika kwa kuwasha taa check engine. Kwa unataka kusemaje kuhusu wanawake wa Tanga?
Check in.
Kwamba na wanawake wa Tanga wanakata kamba
Vichwa vyao. Is one of the first BMWs ambayo ina check engine light on, ambayo imebarikiwa. I put it that way.
kutokuwa nayo.
Kitu kwa nayo. So yeah, same as ina all bells and whistles kama za XT, the cruise control, and also uzuri hapa it's on the left kwenye blinkers ile, umeona, they're on the left compared to other cars, alafu ndo the wipers ziko on the right. Kwa watu wengi wachanganya, kama nataka niingie hapo nitafanya tu hivi, umeona, ushazoea Toyota, umeona, lakini ukija humu ulimwengu tofauti, umeona. Yeah, and also pia he was talking about kwenye, yeah, ina automatic electronic parking handbrake, which is essential kuliko ile kwang, kwang, kuvuta vuta lichuma yani mpaka
Aya, hizo huwa zinafeli bro. Yaani hapo hapo mwanangu, labda ni hizo katika handbrake ambazo zinafeligi kinoma ni hizi electronic parking handbrake.
the very the electronic, but
Tafuta Discovery yoyote. Sawa. Hapo unatuja kwenye BMW, tuanze na Discovery kwanza. Tafuta Discovery yoyote. Lazima hizo handbrake za umeme zinafeli. Alafu they are expensive as kuzirepair. Ukija kwenye BMW it's the same thing. Bora tu uwe na handbrake yako ya ile ya cable basi.
Unavuta kwa, yani mwisho wa siku hata mke wako anaivuta sana, anaweza kukujazia, anasema, "Hey, vipi unaenda gym unataka kunipiga?"
Exactly.
Wakati hii kidogo tu yani umevuta tu mambo yaenda vizuri, umeona.
Ila hizi za umeme hizi. Umeona?
It's all, and it's more electronic kuliko, yani it's electronic zaidi I believe kuliko hata XT, regardless the masensors. Unajua masensor sensor haya sijui majicho sijui technology na
Kwa hiyo haya ni mabaya.
no, yeah, eyesight is good. Eyesight I think is one of the good features kwenye no. Sasa hii kwa sababu nimeweka iko
Sasa kwanza hapo hapo bro. Umeona tulivyopiga hii tuta?
no.
Umeona tofauti tumepiga hii tuta
Like XT.
na XT na mimi na Forester na tumepiga na hii.
Sasa tuta lingine ili hapa naweka comfort, nimeweka comfort mode. Tuta ili hapa napiga tena.
Okay, sawa, I sense the difference.
Umeona sasa ina it gives you more balancing.
Lakini sasa lakini my point you get it kwamba kwenye nani tumeipiga vizuri kwenye Forester kule, yani ili
Yeah, first because I think because the suspension zile za nili, yeah, long wheel inachangia, it's shorter.
long wheelbase na long wheelbase ndio inachangia. Ila kiukweli hapa nyuma, the only challenge that I see mimi kiukweli ni hii plastic cover ya nyuma ya siti, ambapo kwa mtu ambaye ni mrefu kiukweli inaweza kuwa ni problematic kwa sababu miguu yake itakuwa inagusa hii plastic, alafu inaweza kuwa inamuumiza. So maybe ongeza kutafuta like a soft feature, soft material kuweza kuweka nyuma ya siti, ingekuwa ni bomba zaidi. Lakini pia ukianza kuangalia hata nilivyokaa, angalia hapa kuna space ipo kwenye miguu yangu hapa. Yaani unatakiwa umeona kama kwenye Forester ukikaa unakuwa umekaa this position, yani unakuwa kama umekaa juu fulani hivi, alafu miguu imetumbukia.
Yeah, miguu inanyanyuka kidogo hivyo.
Umeona? Exactly. Kwa lakini sasa hapa nikikaa nashindwa kuweka nne bro. Mfano baada sasa nitaka niweke nne, yaani itabidi nifanye hivi.
Ukifika kwa destination utakaa, utaweka nne, utaweka nne.
So this is sasa angalia, unaona sasa kama hapa nilivyoweka nne. Of course nimeweka nne kwa kuteseka, lakini na inanitesa, naumia yani. Lakini kwenye Forester unaweza kuweka nne vizuri tu, ukakunja zako nne properly. Na ni kwa sababu ya kile kitu ambacho tulikuwa tumeongea like juzi huko ofisini kwamba Forester wamedesign in a way ya kwamba ile body yake iko really low, yani for ni kuweza kuimprove center of gravity.
Oh, 7 series.
Kwa 7 series one. X7. Bongo bro, una hela wewe.
Alafu ameni flash. Unajua sisi BMW tunajuana.
Unajuana. Unajuana.
Tunajuana. Ana flash, I flash. Anajua bisa yes.
Except his car can buy probably naweza kanunua haya magari 6.
50 50 even. Ah.
Umeona?
Yeah.
So kwenye I was saying kwenye Subaru ile body floor, ile floor ya chini iko chini zaidi kwa sababu ya kuimprove center of gravity ya gari. Ndio maana mtu ukikaa ndani miguu inadumbukia chini. Same thing ambayo tulinotice kwenye Polo, wakati kwenye Volkswagen Polo wakati tunafanya na God review kwamba despite ka Polo kuwa na space nyuma ndogo, lakini ukikaa ndani miguu inadumbukia chini kwa sababu floor ya gari iko chini zaidi kwa sababu ya kuimprove center of gravity ya gari. So it was by design. Sasa kwenye X3 hicho kitu hakipo, yani like the floor ipo pretty much the same height pamoja na mwisho wa mlango wa gari pale chini ya gari inapoishia ndo floor iko hapo hapo. Kwa hiyo it was ambao sawa, mwisho wa siku inakuwa ina improve headroom, inakuwa ni nzuri, lakini in terms of comfort sio nzuri sana. Alafu na vitu kama hivi, umeona, hii nitakiwa nikiminya hapa hivi ndo ifunguke hivi, ifunge zote.
Mimi ungeirate,
Sasa hivi hapa umeona,
but ungeirate hii gari kama it's more of, unajua it's kwa sababu ni it's a bit small unajua kwa version compared, yani kama hizo zote hizo zinapatikana kwa a bigger version, ni kwamba hawa wanafanya makusudi unajua, umeona kwamba wanataka miguu itoshe, wanataka ukae nini, chukua X5, unataka kufanya nini, unataka kufanya nini, chukua S6.
yeah. Aha. So what you're trying to tell me kwamba marketing, si ndio?
Ni it's marketing marketing strategy yao.
Kwamba wao wanataka wa drive watu wa buy certain cars kutokana na needs zao, si ndio?
Kutoka kama mimi mwana bigi naona kama hapa mimi I'm not fitting well, nikachukua X5.
Okay.
X5 nitatulia vizuri, but mbona sikimbii sana, chukua X6M.
Ndio. Okay, na I think I hear you. Na nahisi nakuelewa.
Yeah.
Ila one thing, kitu kingine ambacho nimekipendea bro kwenye gari, no offense, ni hii panoramic roof.
Panoramic
Umeona? Yaani kuna mwanga ambao unaingiza ndani alafu unaipa gari this sense of premiumship.
ndo habari ya mjini bwana.
Yaani unahisi kama upo, unahisi kama ni mtu wa muhimu yani.
Exactly, it's luxury.
I bet traffic akitusimamisha hapa bro sasa hivi, chances atajua ni dereva, mimi ndo mwenye gari, mimi ni tajiri.
Kwenye gari alafu utaambia shikamoo mkuu.
Alafu ataniambia probably habari za kazi mkuu, pole na kazi. Nitamwambia asante sana. Ataniambia kuna chochote unahitaji nikusaidie mkuu? Yeye ndo amenisimamisha by the way. Nitamwambia hapana, naelekea nyumbani kwangu. Vipi, unataka nikupe lift? Atasema hapana, nipo kazini. Nitamwambia endelea kulitumikia taifa. Na hii yote ni kwa sababu ya roof tu.
Sawa. Roof.
Akiangalia roof kwamba mbona jamaa amekaa kwenye gari lakini gari yake ina mwanga wa kutosha nini na vitu kama hivyo.
Alafu-
So I give props kwenye hii roof. Sasa my question is, ukila ajali inakuwaje?
yeah.
Sasa ikiwa kipasuki.
Okay, hichi glasses hizi hapa zimetengenezwa tofauti compared to these ones.
Okay.
Umeona? Material hii hapa hata igari ikiwa na roll hivi, chances za kupasuka kwa sababu ina coating ambayo ya plastiki where shutters can't kabisa.
Ndio.
Hata ule mzinga vipi, glass hata moja ikuchukie wewe.
Haiku. Na wala inaweza isipasuke, ni ikatoa tu cracks,
Yaani crack kibao itachanyika itatoka crack nyingi hata cha kureplace, lakini vioo vinavyokuja ni vya pembeni au cha mbele.
haitotoboka. Yaani kwa sababu mimi nikaanza kuhofia what if ikala mzinga ikiwa ikapasuka. Mtu unaweza ukatokea hapa nje gari kana roll kama kufunga mkanda.
Ikapasua. Yeah, ndio maana kuna kama hujafunga mkanda, yes.
Yeah.
But that's yani hiyo ni list of BMW's problems hii. It's a list. Kwa sababu hata Range Rovers now mostly Vogue hizi kuanzia SE na kupanda they have this and panoramic, afu it's among yani hata accidents zote ambazo zimepata ukiangalia accident records za Range Rovers na hizi hapa ni mara chache sana unless ajali ni mbaya sana yani kana kwamba yani gari imeenda kabisa yani kwamba this whole roof is ripped off ndio unaweza hiyo incident, but otherwise hii usalama zaidi yani usalama bado upo yani.
Ndio. Yeah.